Ndiyo ndugu mtazamaji, ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua katika somo letu ambalo tulimaliza mambo 12 ya kukusaidia kuisikia sauti ya Mungu, tulianza nalo kipindi kilichopita. Kwa leo tunaendelea na somo letu kuanzia pale tulipoishia. Kwa karibu sana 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 sana, na naamini litakuwa baraka kwako. Na kama haujasikiliza ile sehemu yetu ya kwanza, unaweza ukaenda kwenye YouTube ukaisikiliza ile sehemu ya kwanza, ili ukija kwenye hii sehemu ya pili upate mwendelezo ulio mzuri. Kwa Mungu akubariki sana. Hebu karibu tuisikilize kwa makini kabisa. Kwa jambo lingine ni kuwa makini na mazingira na watu wanachokisema majira hayo. Sababu naamini haya yanakuwa ni majira ambayo unakuwa unamuita Mungu, unakuwa unamuuliza Mungu kwa habari ya mambo fulani. Kwa hiyo ni wakati ambao inabidi uwe makini sana, kwa sababu mojawapo ya njia ambazo Mungu huipitisha sauti yake huwaga inakuwa ni kwa watu. Kwa lazima uwe makini sana, hasa hasa wale watu wa kiroho. Yaani kwa mfano wewe ni mtu ambaye unakwenda kanisani, alafu ni majira ambayo unaomba kumsikia Mungu kwa habari ya biashara. Unawaza kwamba natamani nifungue biashara pale Kariakoo, lakini Mungu ni wakati sahihi? Je, nifanye kweli pamoja na research nilizozifanya, lakini je, niendee biashara? Kwa majira hayo, hebu jitahidi kuwa makini kwa mambo yanayoendelea, yanayokuzunguka, yani mazingira na wanachokisema watu majira hayo, na hasa wale watumishi wa Mungu. Unaweza ukashangaa ni jambo ambalo unalipitia, alafu ukashangaa tu umepita kwenye kiklipu fulani ukaisikia labda sauti hii, yaani ukakutana nayo tu, labda ni jambo ambalo kweli uko kwenye utata wa maamuzi, alafu ukanisikia tu mtu akamwambia bwana, ase kuna mtumishi mmoja anahubiri kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu kwenye maamuzi. Kwa ukachukua tu video yako ukaanza kuniangalia. Ukinisikiliza kwa makini, unaweza ukashangaa Mungu akapitisha jibu lako au sauti yake kwako kupitia mimi mtumishi wake au mtumishi mwingine yote. Anaweza kawa ni mtumishi mchungaji wako kanisani kwako, anaweza kawa ni mtumishi fulani ambaye unamfuatilia. Huyu mtumishi ukashangaa ukimsikiliza kwa makini akapitisha jambo ambalo wewe unaliamini au unaliomba kutoka kwa Mungu ili kupata maelekezo. Kwa hebu kuwa makini na mazingira na watu wanachokisema majira hayo. Kuwa makini na mazingira na watu wanachokisema majira hayo. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa kwanza, ule mstari wa 9, utaona Samueli wa kwanza sura yake ni ya 9. Samueli wa kwanza sura yake ni ya 9. Biblia inaongea kwa habari ya sura nzima inaongelea kwa habari ya Kishi ambaye alikuwa ni baba yake Sauli. Inaongelea kwa habari ya yule punda alivyopotea. Na huyu Kishi punda walivyopotea, anamtuma mtoto wake Sauli ili aende akatafute wale punda. Lakini unaona walipokuwa wakienda kutafuta punda, wametafuta punda wamewakosa. Wamewatafuta kila mahali wamewakosa. Walipofika mahali fulani, huyu mtumishi, sababu yule Sauli alikuwa na mtumishi, huyu mtumishi anamshauri, anasema bwana, kuna mtumishi mmoja, kuna nabii fulani, hebu tuende tukamuulize, labda inawezekana punda wakapatikana. Na unashangaa walipoenda kwa yule nabii, but sio tu walipata punda, lakini kumbe Sauli alikuwa amekusudia kwa mfalme. Kwa hiyo mojawapo ya njia ambazo Mungu alikuwa anamsemesha Sauli kwamba okay, twende ninakuchukua na kupeleka kwa nabii akupake mafuta, ilikuwa ni kupitia yule mtumishi, ilikuwa ni kupitia huyu mawazo ya huyu mtumishi mwingine. Ndio maana mtu wa Mungu uwe makini sana unapomuomba Mungu kumsikiliza kwa habari ya watu wengine. Anaweza kawa ni msichana wako tu wa kazi, anaweza kawa tu ni rafiki yako. Yaani wewe unamuomba Mungu akupe direction, ukashangaa mtu anakuja na kushauri, hivi kwa nini usifungue duka pale Kariakoo? Hivi kwa nini usianze kuuza nguo? Hivi kwa nini usifanye biashara fulani? Alafu wewe ni biashara ambayo tayari umekuwa ukiomba kwa Mungu akupe maelekezo. Kwa ukiona hivyo, ina maana ni confirmation kwamba Mungu anakusemesha au sauti yake Mungu iko hai kwa habari ya jambo unalolifanya. Jambo lingine ni kuwa makini na ndoto unazoziota. Kuwa makini sana na ndoto unazoziota. Kwa nini ndoto? Kwa sababu ndoto ni mojawapo ya tools au vitu ambavyo Mungu anavitumia kuwasemesha watu wake. Kwa hiyo kuwa makini kwenye ndoto ambazo unaziota kwa majira haya. Kweli unamwomba Mungu kwa habari ya hawa watu wawili. Hujui ni mtu gani uolewe naye, hujui ni mtu gani umuoe. Umeona watu wanakuchanganya, labda wote unaona kama wana tabia nzuri, lakini unataka Mungu ajidhihirishe, akwambie ni nani aliye sahihi kati ya watu wawili. Kwa kuwa makini majira haya, umeshakaa chini, umeshamuomba Mungu, umeshamlilia Mungu, Mungu ninaomba unioneshe. Baada ya kuomba, hebu angalia, zingatia sana ndoto unazoziota. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 ule mstari wa 12. Mathayo sura yake ni ya 2 ule mstari wa 12. Biblia inaongelea kwa habari ya wale mamajusi.
ambao wale wa mashariki ambao walikwenda kumuona Yesu. Hata ukifika sura ya pili ule mstari wa 12, ngoja nianze kusoma mstari wa 11. Biblia inasema wakaingia nyumbani hao mamajusi sasa, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Soma mstari wa 12, anasema nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto. Kwa walionywa na Mungu wapi? Kwenye ndoto. Kwa lazima uwe makini na ndoto ambazo unaziota, kwa sababu nyingi ni Mungu anayezitumia kucommunicate na wanadamu. Na njia rahisi ya Mungu kuzungumza na watu ni ndoto. Kwa kuwa makini na ndoto, kuwa makini baada ya kuanza kumwomba Mungu kwa habari ya hilo jambo, ile shauku ambayo unatamani Mungu akuongoze, hebu anza kuwa makini na ndoto ambazo unaziota, kwa sababu ndoto zingine Mungu hupitisha mambo yake. Na jambo lingine ni kuwa mvumilivu na kujifunza kusubiri. Kuwa mvumilivu na kujifunza kusubiri. Hebu jitahidi, unamsikiza Mungu. Unajua kuna watu wengine wanataka tit for tat. Yaani wewe una jambo lako, unataka kuoa mwezi huu, alafu unataka Mungu akusemeshe leo leo. Yaani unataka, una haraka ya kumsikia Mungu. Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja najua. Yaani uko hapo lakini yani wewe unataka kesho, kesho unaenda kuna kazi mbili inabidi uzifanyie maamuzi kesho. Kwa leo unataka umlazimishe Mungu akusemeshe leo leo kwa habari ya hiyo kazi. Mungu afanye kazi kwa namna hiyo. Lazima ujifunze kuwa mvumilivu. Ukisoma ile kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 3 mstari wa 10, nadhani tulisoma pamoja. Unaona wakati Mungu anataka kumsemesha Samueli, mara ngapi alirudi? Mara tatu. Mara ya kwanza alienda akaambiwa nenda kalale tena. Mara ya pili akaenda akaambiwa nenda kalale tena. Mara ya tatu ameenda akaambiwa nenda, safari hii ukienda mwambie Bwana mimi hapa. Kwa ina maana mara ya nne ndio amesikia sauti ya Mungu. Kwa usimlazimishe Mungu aseme wakati unaotaka wewe. Wewe kuwa mvumilivu. Wewe amini tu kwamba Mungu atanisemesha kwa habari ya jambo hili langu. Mungu atanisemesha kwa habari ya haya maamuzi yaliyo magumu ambayo inabidi niyafanye. Na ukishakuwa mvumilivu utaona tu, usilazimishe kwamba leo nimeshamuomba Mungu kwa nikienda tu kwenye ndoto atanisemesha ndoto ya leo. Hapana. Unaweza kushangaa ikachukua siku moja, mbili, tatu, nne, na inaweza ikawa mpaka wiki. Ukashangaa haya niliyokuwa nakwambia, kuna mtumishi akaja akazungumza kitu fulani, kikao kinahusiana na ile kitu, ukaota ndoto. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda. La cha msingi wewe muamini Mungu alafu kuwa mvumilivu. Subiri tu ukiamini kwamba Mungu atakusemesha. Mungu atasema na wewe kwa namna yoyote ile ambayo nimeitaja, lakini Mungu atasema na wewe kwa njia yoyote ile. Iwe ni kwa njia ya mtumishi wake, iwe ni kwa njia ya ndoto, iwe ni kwa njia ya mazingira. Iwe wewe unajua tu kwamba Mungu, kwa sababu wewe ni mtu wake, atakusemesha. Ukishakuwa mvumilivu, ni rahisi sana kuisikia sauti ya Mungu. Jambo lingine ni kusikiliza kwa makini amani ya moyo wako. Kusikiliza kwa makini ile amani ya moyo wako kwenye lile jambo. Ukiwa unamwomba Mungu, hebu jisikilize ndani yako ile amani. Unajua amani ni kitu ambacho Mungu anakitumia sana kusemesha watu. Yaani kama nitakuja kufundisha siku nyingine kwa undani kabisa somo la amani ya Kristo ndani ya mioyo yetu. Nitakuja kufundisha siku moja. Lakini ujue kwamba ni kitu ambacho ni kama signal ambayo amepewa kila mtu aliyemwamini Yesu. Yaani hiyo ni signal kwamba kama ukiwa makini kuifuatilia hata mara ya kwanza, kama kwa mfano kuna mtu labda ndoa yako haijaweka kwa sababu labda mume wako hayuko vizuri sana kwa sasa hivi, rehema za Mungu ni nyingi, anaweza kumbadilisha. Lakini ukirejea vizuri, kama ungekuwa una hii signal, umejua vizuri amani ya Kristo, mara ya kwanza kabisa anakuapproach, kuna kitu kilikwambia no, ila wewe ukuelewa. Yaani pamoja na kwamba huyu mtu alikuwa ni handsome, alikuwa ni mtu mtoaji, alikuwa ni mtu anayejali, lakini kuna kitu ndani ya moyo wako kilikwambia no. Hiyo ndio amani ya moyo. Yaani ilikukatalia kwamba no, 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 huyu sio mtu sahihi. Ila watu wengi wao wana ignore, wanadhani ni hali yangu tu, sijisikii vizuri, au mwingine hata haisikii kabisa hiyo hali. Lakini hiyo amani ya moyo mara nyingi sana hutusaidia katika kufanya maamuzi. Hutusaidia katika kujua kwamba hiki no, hiki yes, hiki no, hiki yes. Hata ukianza kukifikiria tu, yani ni kitu cha kushangaza kidogo. Yaani kama kwa mfano una biashara mbili, ukaanza kuifikiria biashara A, unabidi uchague kati ya biashara mbili, biashara ya nguo na biashara ya kuuza spare. Kwa unapoanza kufikiria, hujui unataka Mungu akusaidie uamue. Ukianza kuifikiria tu biashara ya nguo unashangaa unakosa amani. Ukianza tu kiongelea biashara ya nguo unashangaa unakosa amani. Ila ukiongelea spare unashangaa amani imekuja.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni signal ndani yako inakwambia. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 4, sura ya 4 ya kitabu cha Wafilipi ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Anasema amani ya Mungu ipitayo akili. Unajua unavyofanya reasoning au unavyofanya research, unavyoviweka vitu, unajaribu kuvipima kwamba lakini hii biashara ina faida hii na hii na hii na hii, hii nyingine lakini ni kama haina faida nzuri. Hiyo yote unatumia akili. Sasa anasema hii amani ya Kristo Yesu inapita akili. Kwa maana nyingine, kumbe amani inaweza ikakuongoza sawasawa zaidi kuliko akili zako. Sisemi usitumie akili zako. No, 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 no. Tumia akili zako vizuri, lakini sikiliza ndani ya moyo wako. Sikiliza hii amani. Na ni maombi yangu leo kwako wewe unayenitazama. Sijajua kwa nini, lakini natamani niombe na wewe kwa habari ya amani ya Kristo, kwamba kuanzia leo ukikiwaza kitu kama sio sahihi ukose amani ndani yako, na ukikiwaza kitu kama ni kitu sahihi upate amani ndani yako. Na kama kuna mtu amekuja kwenye maisha yako labda sio mtu sahihi, ukose amani. Yani uanze kujua kwamba okay, kuna kitu kiko sawa, kuna kitu hakiko sawa, ili uweze kusikia sauti ya Mungu. Ngoja niombe na wewe dakika moja. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Mungu ninambariki huyu mtazamaji anayetazama. Kuanzia leo amani yako Kristo Yesu ikakae ndani yake. Mungu ikawe ni signal anapopita kwenye mambo mbalimbali, ukamjulishe Mungu kwamba jambo analopitia sio au ndio, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Yes, na jambo lingine ni kuwa tayari kwa jibu lolote. Watu wengi wanaenda kwa Mungu, wanamuomba Mungu mambo mengi sana, ila hawako tayari kwa jibu lolote kutoka kwa Mungu. Yaani wanamuuliza Mungu, ni kama Daudi alivyokuwa anamuuliza Mungu. Can you imagine kama Daudi angeenda kwa Mungu, anamuuliza Mungu, anasema Mungu, niuendee mji au nisiuendee? Lakini akilini mwake anakuwa anataka auendee. Kwamba Mungu ni katika hawa mabinti wawili ni Jeni au ni Latifa. Lakini kwenye akili yako unasema lakini Latifa ndio ninayempenda zaidi. Yaani tayari umeshafanya uchaguzi. Tayari haupo tayari kwa jibu lolote. Kwamba waache wote. Wewe unajua lazima kuna mtu mmoja lazima Mungu anini. Mungu anaweza kuambia uache wote. Je, uko tayari? Ni kweli uko tayari? Kama haupo tayari, usiende kumuuliza Mungu jambo lolote. Wala usitamani kabisa kuisikia sauti ya Mungu. Yaani kama hauko tayari kwa jibu lolote la Mungu, yaani wewe unaenda pale unataka Mungu akwambie jambo unalotaka wewe. Kwani kati ya kampuni A, B niende ipi? Mungu anaweza kuambia ziache zote kwa sababu na kitu kingine kwa ajili yako. Kwa lazima uwe tayari kwa jibu lolote. Mungu anaweza kukupa jibu lolote. Ndio nikakusomea ile Samueli wa pili, ile sura ya pili mstari wa kwanza, Daudi alipokuwa anamuuliza Mungu ni uende mji au nisiuende? Mungu inawezekana angemwambia usiuende, Daudi asingeenda. Mungu angemwambia nenda, akaenda. Kwa ni mtu ambaye alikuwa tayari kwa jibu lolote ambalo Mungu angelileta, angelitamka kwa majira yale. Kwa kama uko hapo una shauku na kitu fulani, unatamani kumsikia Mungu kwa habari ya jambo lolote, liwe la utumishi, liwe la kibiashara, uwe tayari kwa jibu lolote ambalo Mungu atakwenda kuliachilia kwako. Na ukiwa tayari, Mungu anakuwa anajua mioyo, kwa atakusemesha sawa sawa na kile ambacho kinampendeza yeye au kile ambacho kina maslahi mapana kwake Mungu na kwako pia. Kwa kuwa tayari kulisikia jibu lolote. Usichague jibu kwa Mungu. Kama umeamua kumsikiliza Mungu, kama unataka kuisikia sauti ya Mungu, mojawapo ya mambo ya kuzingatia sana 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 ni kuto kuwa na upande au kuto kuwa na jibu lako tayari mfukoni mwako. Hebu subiri usikie Mungu atakachokisema. Na jambo lingine ni kuingiza maslahi ya ufalme katika lile unalotaka kumsikia Mungu akisema. Maslahi ya ufalme. Maslahi ya ufalme. Maslahi ya ufalme ni nini? Hivi unadhani kwa nini Biblia inasema hata mkiomba hampokei? Kwa sababu mnaomba mvitumie kwa ajili ya tamaa zenu wenyewe. Yaani mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha maombi ya watu wengi wasijibiwe ni kwa sababu lengo lao kubwa ni kuvitumia kwa ajili yao. Yaani nikitaka nikuulize wewe unanitazama. Okay, wewe unataka kuwa bilionea ili ufanyie nini hizo billions? Okay, wewe unataka kuwa na gari ili ulifanyie nini? Yaani wewe jijibu mwenyewe. Yaani wewe unataka kuwa na gari zuri, una ndoto zako fulani hivi. Kila siku unamuomba Mungu kwa namna yote ili uvifanyie nini? Unajua ukisoma Biblia kuna sehemu anasema lolote tufanyalo, iwe ni kula, iwe ni kunywa, chochote tunachokifanya tufanye kwa utukufu wa Mungu. Yaani Mungu, interest za Mungu. Yaani ukitaka upate vitu vya Mungu. Yaani Mungu anawapa watu vitu, watu wa namna hii ambao kwao Ufalme wa Mungu ni kwanza. Yaani wameutanguliza mbele ufalme wa Mungu. Ndio maana hata ukisoma kwenye kitabu cha ile Mathayo 6:33 anasemaje? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Anasema hivyo kwa sababu chochote tunachokifanya ukitanguliza mbele maslahi ya Mungu, ndio maslahi yetu huwa yanafuata. Sio kama unanisikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Samueli, cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza kabisa. Okay, ngoja nisome. Hii inahusiana na yule mwanamke Hana. Ukifika mstari wa 11 Biblia inasema hivi: akaweka nadhiri. Ngoja nianze mstari wa 10 ili unielewe vizuri. Anasema, na huyo mwanamke, yani Hana, alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, sababu alikuwa na mtoto huyu binti. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautofikilia kichwani kamwe. Hana anamwaahidi Mungu baada ya kuwa tasa kwa muda mrefu, anaambia Mungu, ninaomba mtoto, lakini ukinipa tu huyu mtoto, huyu mtoto atakuwa mtumishi wako. Na unaona, baada ya kumwambia vile, Mungu anaruhusu Hana apate ujauzito. Hana anapata muujiza wa mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliutanguliza ufalme wa Mungu kwanza. Kwa kama unataka kumsikia Mungu, hebu wewe tamani kumsikia Mungu, kwa sababu moyo wako unawaka kwa ajili ya kazi yake, unawaka kwa ajili ya kukuza ufalme wake Mungu. Unawaka kwa ajili ya kuifanya kazi yake, hata kama sio kwa, yani kwa mfano unamlilia Mungu kwa ajili ya biashara. Mwambie Mungu, nataka niwe na biashara kubwa kwa sababu nataka nijenge kazi yako. Hata kama nitakuwa sina muda wa kuhubiri, lakini niwapeleke watu wakahubiri injili mtaani, watu waokoke. Hata kama nitakuwa sina muda wa kuhubiri, lakini nijenge makanisa yako, nisapoti kazi yako Mungu. Kwa Mungu nisaidie kuwa na pesa. Kwa ukisema kama hivyo, tayari Mungu anawaza, wewe unawaza ufalme wake. Sawazi mambo yako binafsi kwamba nataka niwe na mahela mengi, niwalishe watoto, watoto wangu wasiteseke. Mungu anaweza kuwapigania watoto wako. Ila je, unawaza ufalme wake? Kama unataka mke, hata mke, mwambie Mungu nataka mke ili niwe naomba naye, ili Mungu tuzae watoto ambao watakuwa watumishi wako. Umeona? Yani kweli unataka mke, lakini huyu mke wewe unamtanguliza kwenye ufalme. Yani wewe kwako ni kwa ajili ya ufalme. Sema Mungu, ninaomba unisaidie labda nipate huduma yangu iwe kubwa. Je, huduma kubwa kwa ajili ya nini? Je, ni kwa ajili ya maslahi yako upate sadaka ule na nini? Lazima useme okay, nataka ili watu waokolewe. Yaani kwenye moyo wako, na haya sio maneno utakayokuwa ukiongea, ila ni tafsiri ndani ya moyo wako. Kwa kila kitu unachokiomba kwa Mungu, hebu anza kutanguliza ufalme wake Mungu. Iwe ni fedha, iwe ni hata kazi. Kwa Mungu naomba kazi ili nikifika pale ofisini kupitia mimi watu wengi wakujue wewe Yesu. Kupitia mimi pale ofisini watu wengi wakujue wewe Mungu. Kupitia pale ofisini watu wengi matatizo yao kwa kunitumia mimi yakatatuliwe pale ofisini. Kwa ukianza kufanya hivyo, ukianza kuomba hizo kazi, hauwezi ukakosa. Na Mungu atakusemesha kwa sababu anaona umetanguliza maslahi ya Mungu mbele kabla ya maslahi yako binafsi. Na jambo lingine la pili kutokea mwisho ni kuipima sauti ya Mungu kwa neno lake. Kuipima sauti ya Mungu kwa neno lake. Mara nyingi sana watu wengi wameingia katika taharuki au sintofahamu kubwa kwa sababu kuna sauti nyingi. Kwa kuna mtu anaweza kawa ameambiwa anaomba kwa Mungu, Mungu naomba unisemeshe, naomba useme na mimi, lakini Mungu akamwambia, akasikia labda sauti inamwambia kwamba wewe bwana wewe oa wake wawili, oa wake watatu. Umeona? Na ni Mkristo, kwenye imani yetu hatuamini katika kuoa wake watatu au wanne. Hiyo ni imani yetu sisi kama Wakristo. Alafu unashangaa mtu anasema nimemsikia Mungu kabisa, au nimemsikia Mungu, nimekuwa nikiomba, Mungu akasema nimwache mke wangu niende kwa mke mwingine. Ni kweli umesikia, lakini sio sauti ya Mungu. Sababu mara zote sauti ya Mungu huwa haijipingi na neno lake ambalo ni Biblia. Kwa unaona, ndio maana pale mwishoni nilikwambia thibitisha neno ulilo au sauti uliyosikia kwa neno lake, kwamba neno la Mungu linasemaje kwani kwa habari ya hicho ulichokisikia. Kwa ukisikiliza sauti ya Mungu, Mungu akakusemesha kitu, alafu ukaja kwenye Biblia, ndio kinatiki, kinaendana, hicho ni kitu ambacho Mungu amekisema. Yaani Mungu hawezi akasema hivi, kwenye Biblia amesema kwamba mke mmoja kwa mume mmoja, alafu wewe ukasikia kwamba uwe wake wawili. Huyo sio Mungu. Ina maana hiyo ni sauti nyingine. Au ndani yako umesikia sauti kwamba inakwambia mwache mke wako, muoe huyo binti mwingine unayempenda.
Huyo sio Mungu, kwa sababu kwenye Biblia haijasema hivyo. Kwa hiyo jitahidi kulithibitisha neno lake. Yaani mara zote ipime hiyo sauti iliyosema na wewe kwenye neno lake. Na kama ni Mungu, mara zote huwa anaongea kupitia neno lake. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 119 ule mstari wake wa 105, Zaburi 119 mstari wa 105. Biblia inasema hivi, 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Neno lako ni taa. Tunajua wote taa huwa inaangaza, taa huwa inamulika, taa huwa inaongoza nuru. Yaani kama nikiwasha taa yangu gizani, ina maana nitakuwa najua okay, hapa napokanyaga pana mawe, hapa napokanyaga pako flat, hapa napokanyaga pana bonde. Kwa hiyo Mungu huwa anaachilia neno lake ili kutuongoza, kutuguide sawa sawa na sauti yake. Kwa hiyo ukiona sauti yake imekuja alafu inaendana na neno lake, basi weka tiki, ujue kwamba Mungu anakusemesha. Na jambo la 12 na la mwisho ambalo litakusaidia kuisikia sauti ya Mungu ni kuto kuogopa kukosea kusikiliza na kusikiliza tena na tena na tena. Yaani usiogope kukosea kusikiliza. Nataka nikwambie jambo la kushangaza. Hata watu wakubwa duniani, yani wataalamu wa kuisikia sauti ya Mungu, wameshawahi kukosea kumsikiza Mungu. Kwa sababu hii sauti inaongea ndani yako, yani unaweza ukahisi kama mawazo yako. Kwa lazima uwe jasiri kujua kwamba okay, katika kuomba huku nimesikia kitu hichi, basi huyu ni Mungu ananisemesha ndani yangu. Sasa akikusemesha ukafanyia kazi au ukakosea, usiogope, usikatishwe tamaa kwamba lakini nimekosea kuisikiliza, hakunisemesha hivi, nimefanya hivi. Usiogope, rudi tena, sikiliza tena. Unajua ukisoma ile Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Unajua kwenye neno la Kigiriki lililotumika ni kitendo endelevu, kwamba ni ombeni tena, ombeni tena, ombeni tena, ombeni tena, ombeni tena. Kwa hata kwenye kusikiliza ni hivyo hivyo, sikiliza tena, sikiliza tena, sikiliza tena. Hata ukikosea kusikiliza, wewe sikiliza tena. Ukikosea kusikiliza, sikiliza tena mpaka upate sawa sawa. Yaani wewe shauku yako kubwa ni kuendelea kusikiliza. Usiogope kukosea, mtu wa Mungu. Endelea kusikiliza sauti ya Mungu na naamini kabisa kwa kadri unavyozidi kusikiliza utazidi kuisikia kwa usahihi zaidi. Utazidi kuisikia kwa uharisi zaidi. Kwa sababu sauti ya Mungu ni kama sauti ya mtu unayemfahamu. Nadhani watu wengi, hata mme wako, labda mke wako au ndugu yako au rafiki yako, mara ya kwanza mnakutana, sijui kama ulikuwa unaijua sauti yake. Ulikuwa hujui sauti yake. Ila baada ya kuanza kuzungumza naye, sasa hivi mpo karibu, hata ukiwa ndani akikuita halo, halo, utajua kabisa ni yeye. Mtu mwingine anaweza akabadilisha sauti, lakini utajua tu, huyu ni rafiki yangu fulani, huyu ni mamangu, huyu ni baba yangu, huyu ni mdogo wangu. Sababu gani? Umeshakaa naye muda mrefu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Mungu aliye hai, unapozidi kuzungumza naye mara kwa mara, baadaye ndani yako unakuwa unajua tu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu ananisemesha, huyu ni Mungu ananisemesha. Kwa unaweza kuwa uko njiani barabarani, una drive gari, uko barabarani unatembea, ukasikia kitu fulani, yani kama wazo limedondoka kwenye kichwa chako, pap, ukajua kabisa huyu ni Mungu ananisemesha, kwamba usipite njia hii, pita njia hii, unajua huyu ni Mungu ananisemesha. Kwa kuisikia sauti ya Mungu ni practice. Ni practice. Nisikilize kwa makini. Kuisikia sauti ya Mungu ni shauku na practice. Kama leo umeamua kwamba shauku yangu natamani kama mtumishi anavyoongea, natamani niwe na uwezo wa kumsikia Mungu anasema na maisha yangu. Hata nikimuuliza kwa habari ya watoto wangu, Mungu awe ananisemesha. Sababu sikiza, chochote unataka kumsikia Mungu anaweza kukusemesha leo. Chochote kile Mungu anaweza kukusemesha. Hata ukimuuliza kwa habari ya watoto wako, Mungu atakusemesha. Ukimuuliza kwa habari ya biashara, Mungu atakusemesha. Chochote ambacho unataka kumsikia Mungu anaweza kukusemesha. Kwa kama una shauku ndani yako na ukaamua kwamba shauku yangu ni kutaka kumsikia Mungu, ana uwezo wa kuanza kusema na maisha yako. Jifunze, practice, usichoke, endelea kujifunza, sikiliza leo, sikiliza kesho, sikiliza leo, sikiliza kesho. Tamani tu kukaa naye. Kaa kwenye chumba chako cha siri cha maombi. Nenda anza kuomba, omba Mungu akusamee, omba Mungu akurehemu, alafu then anza kumuomba Mungu kile kitu ambacho unatamani Mungu akusikie, akusemeshe. Baada ya pale nyamaza kimya, pata dakika chache za usikivu, za utulivu. Usiombe jambo lolote wala usinene lolote. Kaa tu chini kwenye kiti chako, umeshika Biblia yako mkononi. Usisome kwanza Biblia yako, sikiliza kwanza taratibu. Pata muda wa utulivu kama dakika 10-20, kwamba Mungu, mimi hapa, nisemeshe kwa habari ya kitu fulani, sema na mimi. Baada ya muda huu ndio unaweza ukasoma neno lako, ukasoma Biblia yako, na hakika utamsikia Mungu akisema na maisha yako. Ni maombi yangu siku ya leo, Mungu ayafungue masikio yako. Mungu ayafungue masikio yako ya rohoni, na naamini baada ya hapo utakuja na shuhuda kwamba mtumishi wa Mungu, nimejaribu kupata utulivu, Nimejifungia chumbani kwangu, nimemwomba Mungu anisemeshe kwa jambo fulani, na kweli ndani yangu nikasikia kitu fulani, nikasikia kama wazo limekuja, na nilivyolifanyia kazi kweli, mtumishi, mambo yametokea. Ni kwa sababu Mungu anatamani kukusemesha kuliko wewe unavyotamani yeye akusemeshe. Kwa hivyo fumba macho yako, niombe kwa ajili ya masikio yako ya rohoni, kwa ajili ya utulivu, ili uweze kuisikia sauti ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu ali hai, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu Bwana. Asante Mungu kwa maana ana shauku ya kutaka kukusikia we Mungu ukisema na maisha yake. Nami ninaomba nguvu zako zikashuke sasa, masikio yake yakafunguke, kwa maana umesema kondoo wako waisijua sauti yako Bwana, waisikia sauti yako Mfalme. Nami ninakuomba Mfalme mwema, ukafungue masikio ya kijana huyu, ukafungue masikio ya mama huyu, ukafungue masikio ya baba huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiku Mungu akaisikia sauti yako, anapoomba akaisikia sauti yako, kwa ndoto akaisikia sauti yako, kupitia watumishi akaisikia sauti yako, kwa namna mbalimbali Mungu ukamsemeshe naye akasikia sauti yako. Ninavunja kila uharibifu, kila kizuizi ambacho kinamzuia kuisikia sauti yako, kivunjike, kiharibike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, masikio yake yafunguke sasa, yafunguke sasa. Na wewe uliye mgonjwa, weka mkono wako kwenye sehemu ambayo unaumwa. Kama ni kichwa, weka mkono wako kwenye kichwa. Kama ni tumbo, Mungu anakwenda kukuponya sasa hivi. Kama ni mguu, chochote ambacho kinakuuma, chochote ambacho kinakuuma, hebu weka mkono wako pale ambapo unaumwa. Kama ni vitu vingi kwenye mwili wako, basi weka tu mkono wako kichwani. Ninaomba na wewe na nguvu za Mungu zitashuka sasa hivi kukuponya na utakuwa huru sasa hivi. Na baada ya maombi, wewe jijaribishe tu, fanya vile vitu ambavyo hukuwahi kuvifanya, na utagundua kwamba kumbe mkono wa Mungu umekugusa na umekuponya. Na baada ya hapo, usisite kututumia message kwenye namba hizo ambazo zitakuwepo kwenye screen kwa habari ya shuhuda ya kile ambacho Mungu amekufanyia siku ya leo, ili tumtukuze Mungu na kumrudishia utukufu. Fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu ali hai, asante kwa ajili ya mtu huyu, ee Bwana. Asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye unalituma neno lako kutuponya na kutuokoa kwenye maangamizo. Ninaomba uponyaji wako sahihi juu ya mama huyu. Ninaomba uponyaji wako sahihi juu ya baba huyu, juu ya kijana huyu. Apokee uponyaji kwa jina la Yesu ali hai. Mungu aliye mlemavu, au nguvu zako zikashuke kwenye miguu yake sahihi atembee. Aliye kipofu akaone, aliye kiziwi akasikie. Natamka uzima wako juu yake kwa jina la Yesu ali hai. Huyo aliyepooza Jehova, miguu yake ikapokee nguvu, mikono yake ikapokee nguvu. Ee Jehova, ninatamka aliyelala kitandani hawezi, akainuke sahihi kwa jina la Yesu, kwa nguvu zako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka nguvu zako za uponyaji zikashuke sahihi. E Mungu, kila changamoto kwenye mwili wa mtu yeyote anayenitazama iondoke, inyamaze kwa jina la Yesu aliye hai. Na aliyefungwa na vifungo mbalimbali, viwe ni vifungo vya addictions, viwe ni vifungo vya magonjwa, viwe ni vifungo vya masturbation, pornography, viwe ni vifungo vya wizi, vifungo vyovyote, ninaving'oa kwake kwa jina la Yesu aliye hai. Awe huru sahihi, awe huru sahihi. Umefunguliwa mtumishi wa Mungu, umefunguliwa mtu wa Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe mama, inuka sasa, anza kutembea kwa jina la Yesu. Ewe kijana, inuka sasa kwa jina la Yesu, anza kunyosha mkono wako, anza kunyosha mguu wako. Mungu amekuponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mzima tena, ugonjwa usiwe kwako tena. Anza kujiangalia, kapima hiyo pressure yako, kapima hiyo pressure yako, utaona iko normal sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ni mwaminifu, kwa maana amekuponya. Uwe huru, kisiwe kifungo kwako tena katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kutusikiliza, kwa kututazama, na usisite kutufuatilia tena kwenye mitandao yetu ya kijamii. Usisite kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho mengi zaidi kutoka kwenye madhabahu hii. Uwe na siku njema na Mungu akubariki sana. Amen.